Kitambo kidogo nikiwa mtoto, kuna jamaa alinishika kichwa hivi. Nikiwa umri wa miaka 10, kuna jamaa alinishika kichwa hivi na nilikuwa nimetumwa kwa duka na rafiki ya mamangu. Okay? So huyo alikuwa mama fulani alikuwa ameniambia enda ukanunulie avocado na akanipea shilingi 50. Niende nikamnunulie avocado ya shilingi kobole, nikaweze kumrudishia 45 bob. Hizo siku 50 shillings was a lot of money. Ni kama siku hizi saizi mtu amekupea 500. It was just the same days, same like those of those days. So mimi nikatoka mbio nikapanda mlima pale, nikapanda mbio, nikapanda mbio, nikapanda mbio, nikaweza kumaliza ule mlima juu ilikuwa ni mahali pamoja tu kwa hiyo area ambapo palikuwa panauzwa hiyo avocados. So huyo jamaa alikuwa mwizi, na baada ya mimi kuwa mkubwa niliweza kufikiria na kutafakari jinsi gani yule jamaa alinishika kichwa na nikaweza kumpea zile fedha. Nikaweza kumpea. Alinishika kichwa na nikampea pesa. Najiulizanga how comes. So kwa maoni yangu mimi naonanga ni huyu jamaa alikuwa na kamote, alikuwa na mitishamba, alikuwa na mauchawi, alikuwa na sorcerers. Juu siamini vipi jamaa tu anaweza kushika kichwa hivi, anakuambia leta hizi pesa nikakuonyesha mahali ambapo kuna avocado kubwa, alafu ningojee hapo na kuletea hiyo avocado na change. Na mimi hivyo ndivyo nilifanya. Nikanyang'anywa my 50 bob that yenye nilikuwa nimetumwa nayo na the friend to my mom. So ilikuwa ni lunch time, tulikuwa tunaenda shule, tunakula, ilikuwa ni primary. Tunaenda shule asubuhi, ikifika saa 6 na 40 tunatoka tunaenda home, tunakula lunch, tunarudi saa 8, kwa maana hawakuwa wanapika kule shuleni. So lunch time mimi nangojea lunch pale ikuje hivi, akaniambia kijana come nikutume pale ukanunulie avocado ya shilingi 5. Si mimi nikapewa 50 bob. Na uende mbio usichelewe juu utakuja uende ukule na urudi nyumba, urudi shuleni. Si mimi ndio hiyo mbio nikaenda nikapanda mlima, kabla nifike mahali avocado zinauzwa, kuna jamaa alinisimamisha akaniambia, kijana ni aje, unaenda wapi? Nimetumwa nini? Avocado. Na nani? Na mam. Ah, kuja nikuonyeshe mahali zinauzangwa. Leta hiyo pesa bob, hiyo pesa nikuonyeshe mahali ziko mingi zile kubwa na ni pesa kidogo. Si mimi nikampea. That was the mistake that I did, kutrust mtu nikiwa mdogo. Mpaka hata siku hizi issue ya kutrust mtu siipendangi kamwe tena maishani mwangu. I don't like trusting people because that was my first thing I made a mistake kutrust mtu when I was 10 years old. So ule jamaa nikampea ile 50 bob, akaniambia nikufanye aje? Ningojee hapo na kuja nikuletee avocado yako na change, sawa? Mimi nikasimama pale. Na ujue ilikuwa saa 6 na like 50s na saa 8 nafaa kuwa kwa darasa. Nimeshakula lunch na nikarudi kwa darasa. So mimi nimekaa pale nimengoja, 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 nimengoja. Ala, ule jamaa hakuji. Nimengoja, nimengoja, nimengoja. Ala, saa 7 na nusu. Ikabidi ule mama mwenye alikuwa amenituma amekuja mahali ambapo avocado zinauzwa ili akaweze kuuliza ni aje huyu mtoto amefika ama bado hajafika. Kufika pale kwa njia aliniona nimesimama. Wambo, unafanya nini hapa? Nikamwambia kuna jamaa ameniambia nimpe ile 50 bob, aende akanunue ile avocado kubwa alafu aniletee change. Hivyo ndivyo ule mama aliweza tu kucheka na akaniambia, huyo mwanangu ule amekuibia na amekudanganya. Umesimama kwa muda ile kutoka hizo saa zote nilikutuma? Nikamwambia ndio, kutoka hizo saa zote nilikuwa nimesimama hapa na bado hajakuja. Akaniambia no, let's go back my son. Mimi nikaweza kutoka hapo tukaenda na ule mama hadi mahali ambapo tunaishi. Na akaweza kuambia mamangu ambacho kimetokea, lakini mamangu aliweza kumpea 50 bob. Lakini mamangu akaniambia ukitoka shule niko na vita na wewe. Ilikuwa saa 7 na 50, hata lunch sikukula, niliambiwa niende hivyo bila kula lunch. Nikatoka mbio kufika na 58, saa 7 na 58 niko kwa darasa. Nikaponea viboko za mwalimu kwa maana ningepatana na vita vikali vya mwalimu baada ya kuchelewa. Ukichelewa hiyo ni viboko. So nikaenda nikasoma vizuri, nikasoma vizuri, ikafika saa 10. Saa ya kurudi nyumba, saa za kurudi nyumbani. Kurudi home nikapata mathe pale ameweka tu mshipi pale, mimi nilipata hayuko. Amewekelea tu mshipi pale juu Nikajua hapa Mr. Fred, hapa ni vita vikali ambavyo naenda kupatana navyo. Mi nikajipanga vizuri, nikakaa calm, nikajua hapa leo nitakiona cha mtema kuni. Mathe aliweza kukam na kunigombanisha gombanisha hapo juu. My dad was there, hakunipiga. Thank you to my dad was there. Hakunipiga juu, lakini angekuwa peke yake ningekiona cha mtema kuni, ningepata discipline kali kutoka kwa mathe. Remember sisi millennials tumepatana na vita vya kutosha. Achana na ma Gen Zs wa siku hizi. Unapiga mtu kidogo hivi anaenda na kushtaki kwa polisi. Unapatana na mkono wa sheria, ati mtoto usimpige mtoto, mwelekeze jinsi ambavyo atakavyoishi. So baada ya mimi ku grow up nikafika 20s, nikaanza kujiuliza na niliweza ule jamaa nilimpea hizo pesa aje? Juu the first thing alinishikanga kwa kichwa. So mimi nikaona huyu jamaa vile Wakamba wanasemanga mundu usu aina mithea. Huyu jamaa alikuwa na miti shamba. Miti shamba ni ile issue ya ukisalimia mtu hivi kwa mkono by hand, when you greet someone by hand, hiyo uchawi yake inakushika. Ikikushika hutaweza kufikiria, utaweza kufikiria baadaye. Hata kama ulikuwa na milioni pale unampea. Hata kama ulikuwa na mita 10, ngiri moja, ngiri mita unampea. Juu siku hizi unaona issue ya mtu anatoka hapa anaenda kwa petrol station, ako na gari, anaenda petrol station. Anaenda kwambia ni aje kaka, niwekee mafuta hapo ya full tank, eka full tank. Full tank pesa ngapi? Rrrr, jamaa anajaza mafuta, anajaza mafuta ngiri 8. Na ule jamaa anapaka gari anatoka anaenda. Utamuuliza fedha zake aweze kulipa. So haya ni mambo ambayo kwa siku hizi yanatokea kwa watu wengi. Kuna mazingaombwe ambayo yanatokea watu wengi na kwa hiyo namna. Na hivyo ndivyo ambavyo huwa nafikiria ndivyo chanzo changu za cha kwanza kuweza kumpea ule jamaa zile fedha. Kwa maana siku hizi watu wana mazingaombwe mingi. Mtu anakuja kwa M-Pesa unampea 100,000 deposit for me. Na ukisha deposit, hajakupea anambia ni deposit ya 100,000, una deposit. Na hujamuitisha zile fedha, usha deposit. Unakuja kugutuka baadaye after jamaa amekwisha enda. Na ule jamaa hakunipea zile fedha. Na usha mdeposit na yeye naye ameshaenda amezi withdraw ameweka kwingine. Unaenda hasara double. So hiyo ndio jambo ambalo liliweza kunipata nikiwa mdogo. For those few remarks, I request you, kama hauja subscribe na ni mara yako ya kwanza kuingia kwa live stream yetu, na kuomba ukaweza kusubscribe ili video zote ambazo nitakuwa nikizi-upload kwenye YouTube channel yangu ukaweze kuwa ukizipata wa kwanza. Kwa hii dunia ni kuelimishana, because watu wengi siku hizi wanapotea, wanakosa mwelekeo juu ya kutokuwa na maarifa. When you are educated na uko na maarifa, hutoweza kupotea. So thank you, until next time, it's a goodbye for now. Goodbye.